Chuo hiki na haya yanayofanyika leo yanatimiza kabisa ndoto kubwa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio nchi ambayo ilikuwa haina chuo kikuu mpaka siku chache kabla ya kupata uhuru. Na Mwalimu alipofanya maamuzi ya kuanzisha chuo hiki kwa kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwezi Mei 61, na anataka chuo kikuu kianze Oktoba mwaka 61, wengi walimuona hamnazo. Mheshimiwa Rais, chuo hiki kilianza kama mbegu ndogo sana. Mzee Warioba yuko hapa. Wanafunzi wa kwanza kuchaguliwa, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanafunzi 21. Walioripoti ni 14 tu. Wengine waliamua kwenda Makerere kwa sababu wakati huo hawakuona iko thamani ya kuja kusoma kwenye chuo hakina jengo, hakina bweni, hakina maktaba. Kwa leo pia iwe ni siku ya kuwakumbuka wale wanafunzi 14. Na katika hao 14 mwanamke alikuwa mmoja, Julie Manning, waliokubali kuja kusoma katika chuo ambacho kinaanza hakina bweni, hakina darasa, hakina maktaba. Na leo majengo yote haya yanayoonekana yamejengwa na sisi wenyewe, kuanzia Mwalimu na waliomfuata na leo wewe. Nalisema hili Mheshimiwa Rais mbele yako kwa sababu Watanzania tuna tabia ya kusahau tulikotoka na tuna tabia ya kubeza jitihada kubwa zilizofanywa. Nataka vijana wote mliopo leo mrudi mwaka 61, mfikirie mnakwenda kwenye chuo hakina jengo la madarasa, hakina bweni, hakina maktaba, na bado mnakubali kwenda kuanza digrii yenu pale. Ikaja bachi ya pili, bachi ya tatu ndio mzee wangu Warioba, mzee Lubuva, mzee Samatta na mzee wetu Kanywanyi yuko kule, ambaye yeye toka aingie chuo hiki mwaka 63, Mheshimiwa Rais, mzee Kanywanyi mpaka leo hajaondoka, na sasa ana miaka 80, lakini bado ana nguvu na bado anafanya kazi yule, na hana pension. Mheshimiwa Rais hana pension, hana pension, lakini bado hawa ni wazee ambao wametutumikia vyema kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa sababu wewe ni rais wa pili kuongoza nchi hii aliyesoma chuo hiki. Wako ambao hawatakuelewa, watadhani unakipendelea chuo hiki. Hapana, unavitreat vyuo vyote sawa. Lakini Waswahili wana msemo, atangazaye milimo si mwana waliwali. Atakapoitangaza milimo anaacha kuwa mwana waliwali. Mkifanyia chuo hiki mambo makubwa mengi. Ulipofanya maamuzi, na nimshukuru sana Profesa Mkandara na sisi wengine wote, Profesa Mkandara awe mfano kwetu. Leo tuko huku, kesho tutakuwa pale, na tuendelee kuwa na moyo huo huo mzuri wa kizalendo. Tusipende sana kukaa huku na siku tukitoka huku, Mheshimiwa Rais, tuone kule tumeshuka. Profesa Mkandara awe mfano kwetu kwamba huku na huko kuko sawa, na huko zamu ya huku na yako maisha kule, ambayo ni muhimu katika taaluma. Mheshimiwa Rais, makamu mkuu wa chuo amesema mabweni ni ushahidi, maktaba hii ni ushahidi, na mambo mengi ni ushahidi. Sisi tuendelee kukushukuru sana kwa miradi hii mikubwa inayotekelezwa, lakini pia kwa moyo wako na mapenzi yako kwa elimu ya juu, lakini kwa huduma zote. Kwa hiyo wana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nawaomba na kuwasihi muwe na fahari kubwa sana ya mwanafunzi wenu mwema John Pombe Joseph Magufuli, Bachelor of Science Honors, University of Dar es Salaam, Master of Science, University of Dar es Salaam, Doctor of Philosophy, University of Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, asante sana.